Chama cha CCM ni chama kikubwa na ni chama thabiti katika bara la Afrika, na itakumbukwa kwamba hayati Mzee Joseph Pombe Magufuli aliwahi sema kwamba chama lazima kiwepo ndio kufanikisha shughuli ya utendakazi kwa wananchi, yaani kuweza kupeleka maendeleo kwa wananchi. Maanake kwa kawaida huwezi ukagombea kiti bila chama, ama serikali haiwezi ikawa madarakani bila kuwa na chama. Na CCM kama chama chake alikipenda, ila mara si moja alisema kwamba na CCM ina vibaka na CCM ina wauni, na mara nyingi aliwakemea, aliwasuta hadharani na kusema kwamba wapo hata wale wanaohujumu uchumi na wale ambao wanatumia mali ya chama na kujinufaisha kwayo. Ila mwenendo na mtindo wa huyu mwamba, kama angekuwa hai hadi leo, nafikiria tungejifunza na angetufunza mengi kweli kweli. Kadhalika angekuwa ametupeleka Afrika kwa jumla hatua kubwa sana kuhusiana na swala la maendeleo, hasa ukizingatia nafasi kubwa aliyochukua na kuitumia pale katika Jamhuri ya Muungano wa Tanzania kuonesha kwamba na kudhihirishia ulimwengu kwamba inao uwezo, nguvu inazo na utajiri inao. Kwa hiyo sio maskini kwa kiasi cha kwamba itakuwa inapewa mikopo na kufadhiliwa katika kila uchao. Katika uongozi wake aliwafundisha, aliwachukua, kuwalea na kuwateua vijana, kawa mbunge miaka 20 vile vile. Alikuwa na mengi na alijua mengi kuhusiana na serikali. Kwa hiyo kwa kifupi ni kama alijua kila kitu, kila sehemu, kila kona, kila siri ya serikali. Na mara si moja aliwahi taja mwenyewe kwamba anafahamu siri zote za serikali. Kwa hiyo anachokizungumza kwa wananchi anakielewa na anakifahamu. Lakini je, tangu aondoke hali imekuwaje?